Zaidi ya ekari 600 zilizotumika kwa uchimbaji wa madini ya titanium katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, zinaendelea kurekebishwa kwa utunzi wa mazingira. Kipande cha sehemu hiyo sasa kikitumika kwa shughuli za kilimo, kama anavyotuarifu Nick Gitonga.
Sehemu hizi katika maeneo ya Maumba na Nguluku hapa Msambweni, kaunti ya Kwale, zilizokuwa zimechimbwa madini ya titanium miaka 10 iliyopita zilikuwa mabonde na mashimo makubwa kutokana na shughuli za uchimbaji madini na kampuni ya Base Titanium. Lakini hali katika ardhi yenye ekari 600 inaendelea kubadilika. Baadhi ya maeneo yaliyochimbwa madini yakipandwa nyasi, miti na hata ekari 14 zikifanyiwa majaribio ya upanzi wa mimea ya vyakula ikiwemo mahindi, ufuta, mtama na mabiringanya miongoni mwa vyakula vingine. Kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya Base Titanium Simon Wall, juhudi hizi zinalenga kurejesha hadhi ya ardhi iliyotumika kwa shughuli za uchimbaji wa madini kabla kampuni hiyo kuondoka miezi 22 ijayo.
And those agricultural trials are they're basically studies for our post-mining land use project, where we're looking at various options on how the land can be used productively, how activities post-mining when Base is left can generate jobs, benefits for the community, revenue for government.
Miradi ya kijamii katika sekta ya elimu, afya na kilimo zilizotekelezwa na kampuni hiyo kwa gharama shilingi bilioni 1.5 zikiachiwa usimamizi wa serikali na jamii zilizo karibu na maeneo ya mradi.
Kama ni hospitali vile vile, kama pengine ni chekechea tukijenga, tutapeana kwa county government, ambao hili ni thibitisho tosha ya kwamba hata base ikitoka hizi, kama ni shule tumejenga zitakuwa zaendelea.
Miche hii aina mbalimbali isiyopungua 170,000 itapandwa katika maeneo yaliyochimbwa madini na kampuni ya Base Titanium kabla ya kampuni hii kukamilisha shughuli zake mwaka 2024.
Tuna maeneo yale ambayo tunaona miti ya msituni inafanya vizuri, na labda katika mmojawapo ya majaribio hayo ni kuona je, sehemu zingine zinaweza tumika kama msitu. Ni daraka la serikali ya Kenya, serikali kuu, kuamua ni nini itafanywa na ardhi hii. Sisi ni kama tumekondishiwa na serikali kuu. Tunachoweza kusema ni kwamba tuliipata ikiwa hivi, tunawarudishia, lakini tumefanya majaribio 1, 2, 3. Matokeo ya majaribio 1, 2, 3 ni haya.
Hata hivyo, kampuni hiyo inasubiria leseni mpya 7 kutoka kwa serikali ya kitaifa kuendeleza utafiti na uchimbaji wa madini ya titanium katika maeneo mapya kabla muda wao kukamilika. Maeneo hayo ni pamoja na Kinondo huko Msambweni, Kuranze huko Kinango na baadhi ya maeneo ya mpaka wa kaunti za Lamu na Tana River.
Right? So our number one priority is to identify new areas for mining, and you do that through exploration, through the issuance of exploration license, prospecting licenses. And so we look forward to those licenses being issued, and we look forward to that work taking place, and hopefully discovering minerals that allows Base to maintain its presence in Kenya.
Kwa hivyo ombi letu ni kwa serikali ya Kenya, leseni zile ambazo tulikuwa tumeomba wakaweze kuziangalia kutoka mwaka 2019, tukizipata tutashukuru sana.
Nick Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.